Yeah, unaweza ukanitajia wasanii ambao wanakaa kwenye mijengo mikali, yani mijengo ambayo kiukweli ni ya kifahari. Moja kati ya vitu ambavyo wasanii wengi wanakuwa wanazungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni pale tu ambapo wanaonekana sehemu ambayo wanaishi, na kiukweli maisha kwenye mtandao yanakuwa magumu sana kwa wasanii wengi ambao wanapatikana Tanzania, kanda yetu huku. Unajua, moja kati ya vitu ambavyo vinakuwa vinawashawishi watu wengi sana ni kuona kile ambacho unakifanya kwenye video zako ndicho kile ambacho wanapaswa kukiona pia unaishi. Unaelewa, kama unaendesha gari kali kwenye video ya nyimbo ambayo umeachia, basi iwe hivyo hivyo kwenye maeneo ambayo unaishi, usukume gari kali sana. Harmonize ni mmoja kati ya wasanii ambaye naye amejitahidi, amejikwamua na kuwaonyesha kwamba kazi anayoifanya inalipa. So ukiangalia tour ambayo ametuonyesha kwenye mjengo wake, mjengo wa kifahari kweli kweli, moja kati ya mjengo ambao ukiuangalia unaweza ukatamani pia na wewe kuishi hapo. Mjengo fulani hivi una kila sehemu ambayo wewe unaitaka. Kuna swimming pool, kuna sehemu ya kuna studio, ukiangalia sebule kubwa vizuri kabisa. Yani mjengo fulani hivi ambao umetulia, mjengo wa kifahari, mjengo ambao unashawishi kuona huyu ni msanii ambaye anajiita Jeshi, Konde Boy, Bakhresa, majina ambayo yana pesa pesa tu, majina ambayo ni makubwa sana. Unaweza ukaniambia pia na wewe ni wasanii wangapi ambao wewe unawafahamu wanaishi kwenye mijengo mikali, akiwepo Diamond Platnumz, Harmonize pia. Alikiba ni msanii ambaye mara nyingi hapendi kuonyesha maisha yake, lakini pia ni msanii ambaye anaishi pazuri sana. Harmonize ameamua kuonyesha mashabiki zake sehemu ambayo anaishi, sehemu ambayo ndipo anapatikana, sehemu ambayo usingizi wake ndio anauweka pale. Moja kati ya jambo ambalo nimeona mashabiki wengi sana wameweza kufurahi kuona kile ambacho Harmonize ameweza kuonyesha, kwa sababu ni moja kati ya jambo ambalo watu wanapenda kuyaona mafanikio. Wengine wanasema ni jeuri ya pesa, kwa nini hatuonyeshi kile ambacho yeye anakipata kutoka kwetu? Lakini kuna wengine ambao wanasifia na wanasema kwamba kweli tunaona maendeleo ya kile ambacho anakifanya. Moja kati ya jambo ambalo limekuwa zuri sana kwa sasa ni ushindani ambao unaendelea baina ya wasanii ambao wanakuwa wanafanya vizuri. Ikiwa msanii anafanya vizuri, basi atakuwa anafuatiliwa na watu wengi sana, watatamani kufahamu kile ambacho anakifanya kina ukweli ndani kiasi gani katika mambo ambayo amekuwa akiyafanya. Huu ndio mjengo wa Harmonize. Unaweza kaona pia na wewe na ukatoa comment yako hapo kwenye sehemu ya comment, then tukaenda sawa. Nikukumbushe usubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter.